Okay.
Naitwa Maria, ni mzazi wa mtoto mmoja naitwa Ethan Sharifu Mwanganya. Tumetokea Isyesye kuja hapa kutembelea shule ya msingi na pre-unit pia chekechea namaanisha, inaitwa Paradise Mission School. By the way, shule ni nzuri na mazingira mazuri. Sehemu za kuchezea watoto. Unapozungumzia mazingira, kwambia mazingira kijumla ni kwamba mazingira ya nje, ndani, madarasani, ofisi za walimu, mazingira ya kwenda ku course na kila kitu. Kwa hiyo shule iko vizuri. Kama mzazi kwa asilimia kama tuseme 100% nitamleta mwanangu hapa kwa sababu mzazi yoyote anaangalia huduma, sio anaangalia kitu kingine cha ziada, huduma na mazingira. Kwa hiyo kwa huduma na mazingira si kitu, ni wamejitahidi sana, ni shule nzuri sana, na napenda kuwataarifu wazazi wenzangu ambao nyumbani, sehemu mbalimbali nje ya Mbeya, hata mkiwa mbali zaidi, kwa sababu shule imejipanga vizuri na inaandaa kufungua hostel. Kwa hiyo walioko nje ya Mbeya watakuwa na huduma ya hostel kwa watoto wao. Mazingira ni mazuri na waalika mje wote, watu wenu mwote shule ya msingi Paradise.
Kwa majina naitwa Salma Ramadhani Haule, natokea Mbalizi, ni mzazi wa watoto wawili. Nimekuja hapa kuona mazingira ya shule. Mazingira kwa kweli ni mazuri, tumevutiwa nayo, mazuri. Maana unaweza kuangalia kwenye picha, kuna wengine wao wanadanganya kutumia picha kwamba mazingira yetu ni mazuri, lakini kikubwa nimefika mwenyewe nimehakikisha mazingira ni mazuri, mazuri, ni rafiki kwa mtoto, rafiki kweli kweli. Na mshauri na mzazi yoyote ambaye yupo hajafika amlete mtoto. Mazingira ni mazuri na rafiki. Tunachokiomba au ushauri kwa shule, mkurugenzi ajitahidi atujengee hostel. Mazingira ni rafiki sana sana sana, maana watoto wengine ni watukutu, wakikaa hostel at least wakitusaidia watakuwa wametusaidia pakubwa sana. Yaani cha kwanza hata mtoto wangu mwenyewe natamani akae hostel, itakuwa mazingira mazuri sana, tutakuwa umetusaidia pakubwa sana. Tunashukuru kwa kutusogezea huduma, kuongeza shule, maana ni tayari ni mnaleta changamoto na hamasa. Shule nyingine kama ilikuwa nafanya vibaya itakuwa ijitutumue. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutuletea mazingira mazuri, shule nzuri, tunaipongeza kwa kweli mkurugenzi.
Ninaitwa Charles Mwakipesile, ni mkazi wa Mbeya na ni mzazi. Nimeitikia mwito mzuri sana, mwaliko mzuri ambao leo tumepewa na uongozi wa shule mpya ya Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko hapa Mbalizi. Kwa kweli nataka niwaalike wazazi wengine waje wajionee mambo yaliyoko hapa, kwa sababu mambo yaliyoko hapa, mazingira, madarasa, ofisi za walimu, maeneo ya maliwato ya watoto yametuchanganya akili wazazi, kwa sababu sio shule ambazo tulitegemea kwamba tunaweza kuipata ikawekwa eneo hili la Mbalizi. Tunaondoka hapa, mimi binafsi naondoka hapa na mawazo mapya, kwa sababu najua hata wanangu wanaendelea kucheza cheza mle. Kitakachotokea hapa ni kuvurugana bajeti tu, kwamba wanasema, yani tayari washaanza kusema kwamba baba, hapa sisi tunabaki, kama shule inaanza kesho tunabaki. Maana nataka niwaalike wazazi wengine waje wajionee, wasisikie tu. Wengine wamepata nafasi ya kuona brochure, wanafikiri labda watu hao wameedit, labda wamechora. Waje waone hapa Mbalizi jinsi kitu kilivyowekwa ama hii shule ilivyowekwa, imejengwa kwa viwango vya juu sana. Na mimi nasema ni maendeleo makubwa ya sekta yetu ya elimu, kutengeneza wasomi wazuri wanaopatikana kutokana na elimu bora, kutokana na mazingira bora ya shule kama hii.
Kwa majina naitwa Dickson Joshua Kiswaga. Ni mzazi pia ni mlezi. Kwa kweli nimefika hapa Paradise, mazingira ni mazuri, nimeyapenda. Nimependa mno kwa sababu kwanza huduma zao ni nzuri pia. Unajua cha kwanza tunapenda sana kuangalia sisi wazazi huduma ya choo, huduma ya madarasa, hali ya hewa, hapa pako vizuri mno. Na shule yenyewe pia mazingira yake yako vizuri kwa sababu yanaruhusu mtoto, pana michezo mingi acheze, azunguke, alafu pia uwanja pia ni mkubwa mno. Alafu pia hata walimu nimemuona pale dadangu akawa ananitambulisha baadhi ya walimu, nikasema kwa kweli wana sifa na wanastahili. Kwa hiyo ni shule nzuri na ni nzuri mno, hata mimi pia natamani mtoto wangu aanze hata kesho. Na lingine ni washauri tu ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa, aisee hapa ni pazuri mno. Na natamani nimshauri mkurugenzi, hii shule achukue mazingira haya. Watu wasifikiri ameedit, arushe, sisi tuyaone. Mimi niliyefika nimepapenda kwa kweli. Na natamani uliwepo nyumbani, mzazi mwenzangu, mlete mtoto hapa. Kwa sababu hata ada yao nimeifuatilia ni cheap sana.
Umeona, ni ada ambayo inaruhusu kabisa kwa mwaka mzima mtoto atasoma, na pia usafiri upo. Nimeona wana mabasi mazuri, na nilichokipenda zaidi wanasema darasani patakuwa na mwalimu afu patakuwa na mlezi, kwamba kumsimamia mtoto. Unajua mwalimu muda mwingine anaweza kaa anaandika amegeukia upande hajui mtoto huko anaendeleaje. Kwa hiyo ndo nimekipenda sana hicho, kwamba kumbe darasani kutakuwa kuna walezi, kuna mwalimu. Mwalimu kazi yake kufundisha, mlezi kazi yake kumwangalia mtoto. Maana ukimpa jukumu mwalimu amfundishe halafu amwangalie na mtoto, ni kazi ngumu sana kwa walimu. Tuwasaidie. Hilo nimelipenda mno na nimefurahi sana. Nikasema kumbe mwanangu anastahili kufika hapa shuleni.
Kwa majina naitwa Francis Mwakabage, ni mzazi wa mtoto mmoja. Nimemleta hapa kwenye hii tour kwa ajili ya kuangalia mazingira ya shule kama shule mpya. Kwa kweli nimemleta mwanangu, nilivyomleta tu mwanangu, tuko tu kwenye gari tunashuka tu, sasa baba mimi nitasoma hapa hapa. Kwa kweli nimeridhika na mazingira, mazingira yako poa sana, yako poa. Pia napenda kuwashauri wazazi wengine ambao hawajafanikiwa kufika siku ya leo, kwa kweli wawalete watoto, hata kama sio siku ya leo, siku nyingine yote ile waje waangalie mazingira, mazingira poa. Madarasani, madarasa yako vizuri, kwa kweli nimeelewa, choo kiko vizuri, hata ofisi za walimu pia zinavutia, umeona. Pia naamini kwamba hata elimu yao itakuwa poa. Tusituache utamaduni ule kwamba kuna shule fulani mtoto mpeleke shule. Tunajua wazazi tunashauriana sisi wenyewe, bwana mtoto wako mpeleka wapi? Ah, shule fulani, bila hata kutalii, bila kwenda hata kuzunguka kujua mazingira ya shule hiyo ikoje. Tunachukua tu fomu moja kwa moja. Lakini mimi nimefurahi, mimi mwenyewe nimeridhika, mazingira yako poa sana. Yako poa, naamini pia hata mtoto elimu ya hapa itakuwa inapatikana, itakuwa ni nzuri.
Kwa jina naitwa Zainabu Ased Sanga, natokea Ilomba. Mazingira ya shule ni mazuri, tumepokelewa vizuri sana. Wazazi wenzangu ambao hamjapata kuhudhuria katika fursa hii, nawaomba muwalete watoto wenu. Shule ni nzuri, ina malezi mazuri, mazingira ya choo kuhusu afya kwa watoto yako vizuri sana.